Hello friends, karibuni tuandae chapati za kumimina za maziwa. Hizi chapati ni rahisi sana kuziandaa na mahitaji yake mengi, asilimia kubwa yako nyumbani, na pia zina virutubisho vingi sana kwa sababu kuna maziwa, kuna mayai. Kama unavyoona hapo, nimeanza kwa kupima unga vikombe viwili, zile measuring cups, na nimechekecha. Baada ya hapo nimeweka sukari vijiko viwili, vijiko vidogo vya chai viwili, na kisha nitafata chumvi kijiko hicho kidogo kimoja. Kama utataka isikike chumvi, basi utaweka chumvi vijiko viwili, sukari kimoja. Lakini mimi nitaka sukari ndio isikike, kwa hiyo niweka sukari viwili. Baada ya hapo nitaweka maziwa ya unga, nimeweka vijiko vikubwa viwili vya chakula. Kisha nitaweka siagi iliyoyeyushwa vijiko viwili. Nimetumia kijiko hicho kinachoonekana hapo, nimeyeyusha, nitaweka kwenye mchanganyiko wangu. Baada ya hapo nitaweka maziwa. Maziwa nimepima vikombe viwili na nusu. Kwa hiyo kwa vikombe viwili vya unga, maziwa ni vikombe viwili na nusu. Lakini pia nitaweka mayai mawili na nitakoroga vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyike. Kwa hiyo nitaendelea kuweka mayai mawili, nilisahau kuweka kule mwanzoni, kwa hiyo nimekuja kuyaweka hapa. Na hakikisha umeshachanganya pembeni, imechanganyika vizuri ili iwe rahisi kuchanganyika kwenye mchanganyiko wako. Kwa hiyo utaweka na utakoroga, utahakikisha unakoroga mpaka mabonge mabonge yanapungua. Huwezi kuyamaliza yote, lakini at least yabaki kidogo. Na unaweza kutumia mwiko kuchanganya vizuri. Mimi nilikuwa natumia kijiko, lakini ni vizuri ukatumia mwiko. Baada ya kuchanganya ukahakikisha mabonge yameishaisha, yamebaki kidogo, utafunika kwa muda wa nusu saa au saa. Lakini kama una haraka unaweza ukapika muda huo huo, haina shida. Kisha nitaweka moto mdogo mdogo, na pani ikishapata moto nitachukua kikombe cha robo, kimeandikwa robo, robo kikombe. Utachota mchanganyiko wako na utaweka kwenye pani. Na kama hauna hicho kikombe cha robo, unaweza ukatumia kijiko chochote ambacho itakuwa rahisi kumwagia kwenye hiyo pani yako. Na mimi kwa sababu nimeshika simu upande mmoja, ndio maana unaona nimeshindwa kuzungusha kwa haraka. Inatakiwa uzungushe kwa haraka sana. Na ukizungusha kwa haraka hata huwezi kupata hayo matundu matundu. Mchanganyiko wako una cover pani yote. Lakini kwa sababu nimeshika simu, kwa hiyo nikashindwa kufanya haraka. Kwa hiyo nimeziba hayo matundu ambayo yalijitokeza kwa bahati mbaya, na utaacha sasa huu mchanganyiko wako hapo juu ukauke kabisa. Naona hapo nilipoziba matundu kuna weupe weupe. Sasa unatakiwa uache mpaka huo weupe wote ukauke. Na mimi nimetumia pani ambayo ni non stick, unaona sijapaka mafuta kwa chini. Lakini ukitumia pani ambayo unaona inashika, ni vizuri uanze kwa kupaka mafuta chini. Hii yangu haishiki, kwa hiyo niliweka mchanganyiko wangu moja kwa moja. Kwa hiyo utaona juu hapo imekauka na pembeni kama imeanza kujitoa toa. Ikishaanza kujitoa maana yake ni muda mzuri wa wewe sasa kuigeuza. Unaona pembeni hapo imejitoa. Unaweza ukatumia kijiko au unaweza ukatumia kidole chako vidole vyako ukanyanyua ukaigeuza. Kwa hiyo hapo nitageuza kwa sababu ishaanza kujitoa pembeni. Unaweza kutumia kijiko au mkono kama mimi. Na kisha nitaweka mafuta kidogo, lakini kama unapenda. Usipopenda unaweza kuipika tu hivyo hivyo na bado itakuwa tu tamu kwa sababu ina maziwa huko ndani. Kwa hiyo inakuwa tamu tu hata bila mafuta. Kwa hiyo ukishaweka mafuta utakuwa ukiipika kama hivyo ili iive upande ule ambao ulikuwa juu. Kwa hiyo na hakikisha moto wako umeweka mdogo mdogo sana, kwa sababu ukizidisha zitaungua. Kwa hiyo weka moto mdogo. Kwa hiyo utaendelea mpaka pale mchanganyiko wako utakapoisha.